Pasipo Roho Mtakatifu hakuna mshirika anaweza kusema Yesu ni Bwana. Hakuna mtu anaweza akaokoka. Hakuna mtu anaweza akamlaani mtu kama ana Roho wa Mungu ndani yake. Hakuna anayeweza kumwombea mabaya mwenzie kama ana Roho ndani yake. Hakuna anayeweza kumwazima mtu hela asimlipe kama ana Roho ndani yake. Maana Roho anaweza akakukumbusha kakope kwa Meri, halafu siku ya kulipa ukipata fedha atakwambia kumbuka ulikopa kwa Meri, rejesha fedha kwa Meri. Huyo ndiye Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakufundisha kwamba hata kama wewe Bwana Mabruki ni mchungaji, lakini huyu mama huyu ni mkubwa kwako, mwamkie. Maana kuna vijana siku hizi wamejaa, si wamejaa roho, si wamejaa mapepo. Yaani ukikuwa na mchungaji habari, mchungaji, wewe mimi ni mkubwa kwako. Na mimi kuna wakubwa kwangu, nikiona naambia mama shikamoo, baba shikamoo, kaka shikamoo. Kwa nini? Ni wakubwa kwangu, na hekima ya roho inaniambia kwamba huyu ni mkubwa kwako, mheshimu. Wengine tunalingana. Kwa hiyo kijana aliyejaa roho ana nidhamu, sio kwa wazazi wake tu, hata kwa wengine, kwamba huyu ni baba yangu. Na kijana aliyevaa roho, aliyejaa roho, hata kama kuna lijana mume litamjia lina mihela mingi, roho atamwambia ukiachana na dhambi, huyu ni baba yako, afaa kukuzaa. Sio dhambi tu, dhambi unajua, sio lazima roho akwambie. Wewe hujui kama hii ni dhambi. Ndio maana Yohana akiwa amejaa roho, yupo gerezani, amejaa roho, anamwambia nani? Herode. Anasema mzee Herode. Yaani hata kama umemuoa, una mamlaka, lakini ulichofanya ni kinyume, huwezi kuoa mke wa mdogo wako. Hilo lijamaa limejaa roho. Waliojaa roho atakwambia tu mwanangu, hata kama nakupenda, lakini ulichofanya ni dhambi. Mchungaji aliyejaa roho hawezi kukuonea aibu kukwambia mwanangu, hiyo uliotenda ni dhambi, na mshahara wa dhambi mauti. Kwa hiyo utachagua ufe au unataka toba, ila katubu. Huyo mchungaji aliyejaa roho. Mchungaji ambaye hana roho atakuchekea chekea, atakupetipeti, kwa sababu na yeye mwenyewe anaelekea huko huko utaka kuelekea wewe.